Msifanye migumu mioyo yenu. Mwambie Yesu, nimechoka. Usijikaze rapa sikatariaba. Oh my God. Yamkini uko jangwani kwenye jambo fulani.
Yes, yamkini huko Jangwani kuna jambo fulani, ndivyo unavyoweza kusema kuelekea mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi Klabu Bingwa Afrika ni Young Africans dhidi ya JS Kabylie, mchezo ambao unaenda kupigwa siku hiyo ya kesho. Unaweza ukaona ni mchezo wa design gani ambao unaenda kuchezwa hiyo kesho siku ya Jumapili. Lakini habari nilizonazo ni kwamba kiungo mkabaji Damaro Camara ataukosa mchezo huo kutokana na kanuni za mashindano ya CAF Champion League. Kanuni zinasema kwamba mchezaji akishapata kadi tatu za njano atalazimika kukosa mchezo mmoja. Ndicho kitu ambacho kimemtokea Mohamed Damaro Camara ambaye awali kabisa kabla hajasajiliwa Young Africans, wakati anaitumikia Singida Black Star alishakuwahi kupatiwa kadi ya njano. Kwa hiyo wakati anajiunga na miamba hiyo ya Jangwani tayari alikuwa na kadi moja ya njano, na katika michezo miwili ambayo amecheza akiwa na Young Africans nayo yote miwili amepata kadi za njano, hivyo inajumuisha kuwa tayari ana kadi tatu za njano. Kwa hiyo ataukosa mchezo huo wa kesho, lakini hata hivyo ni mchezaji ambaye hakusafiri na timu kuelekea visiwani Zanzibar pale katika uwanja wa New Amaan Complex. Wenyewe wameupachika jina la utani wanajangwani wakiuita Guantanamo Bay, moja ya magereza maarufu sana kwenye ulimwengu huu au duniani kwa ujumla. Sasa basi kikubwa ambacho mimi nafikiri hapa kinachotakiwa kukifanya, kama ulivyosikia hapo awali nimeingia na nyimbo ya gospel, ni maombi tu, maombi, lakini dua kwa upande wa ndugu zetu Waislamu. Lakini kikubwa ambacho wachezaji wanatakiwa kukifanya kesho ni wanaenda kupigania nembo ya klabu yao kwa jasho na damu, kwa maana kivyovyote vile Young Africans anahitaji kufuzu kwenda robo fainali kibabe kabisa, lakini hii itategemeana na matokeo ambayo FAR Rabat atayapata pale nchini Misri, ambako na yeye yuko pale nchini Misri akienda kucheza mchezo wake wa mwisho wa hatua ya makundi. Kundi lilivyo mpaka hivi sasa, ukitazama kundi lilivyo, kundi B, ni kwamba pale juu kileleni yuko Al Ahly akiwa na alama zake 9. Nafasi ya pili yuko FAR Rabat ambaye ana alama 8. Nafasi ya tatu yuko Young Africans alama 5. Nafasi ya nne au ya mwisho yuko JS Kabylie akiwa na alama zake 3 kibindoni. Hivyo basi kulingana na matukio ambayo yalipatikana hapo awali, Young Africans analazimika, ni lazima ashinde mchezo huo mabao mawili na kuendelea, kwa sababu iko hivi. Katika michezo mitatu mitatu, katika michezo minne mitano mitano ambao wamecheza, tayari FAR Rabat yeye amefunga magoli 3 akiruhusu kufungwa mabao 2, lakini Yanga amefunga magoli 2 akiruhusu kufungwa magoli 4. Hivyo Yanga ana deni la magoli 2. Hichi ndo kitu kikubwa sasa watu wanatakiwa wakitazame hapa. FAR Rabat ana faida ya goli 1, Yanga anadaiwa magoli 2. Kwa hiyo anatakiwa kufuta zile goli 2 lakini apate alama 3. Ndio kitu kikubwa ambacho kinaweza kumfanya Young Africans akafuzu kuelekea hatua ya robo fainali, huku akiwa anamwombea Al Ahly aweze kushinda mchezo wake wa mwisho. Hata akishinda kwa idadi ya mabao 2, 3, bao 1 atakuwa amefuta ile. Kwa hiyo kama Yanga naye atafuta, ni wazi kabisa kikanuni Young Africans atakuwa amefuzu moja kwa moja. Nini ambacho kitatokea hiyo kesho ni muda wa kukaa na kusubiri. Bana, endelea kufuatilia YouTube channel yangu kwa ajili ya kufahamishana habari mbalimbali na matukio ambayo yanaendelea kutokea kwenye michezo.
Leo nilikuwa na uzungumzia mchezo mmoja tu, mchezo wa Young Africans dhidi ya JS Kabylie. Hiyo kesho nitauzungumzia mchezo wa Simba ambaye na yeye anakwenda kutamatisha mchezo wake wa mwisho, lakini pia nitagusia gusia habari za Singida Black Star na Azam na yeye pia. Kwa hiyo kesho, kwa leo tumefunga kurasa hapo. E bana,